Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuungana nami hapa, kisha unabaki kwa kusubscribe, lakini pia turn on notification, maana taarifa ni nyingi kutoka katika mitandao pendwa kabisa ya kijamii. Moja kati ya taarifa gumzo ambayo inazidi kutrend kufuatia kwenye upande wa michezo muda huu tunavyoongea ni kwamba tayari kuna baadhi ya wachezaji ambao tayari wanatambulika ya kwamba ni mali halali kabisa ya club ya Young African, lakini pia kuna wengineo tayari wamekwisha kusajili mikataba na timu nyinginezo, lakini wachezaji ambao kwa sasa hivi bado ni moja kati ya taarifa gumzo zaidi ni hawa ambao nakuletea sasa hivi ni Clatous Chota Chama pamoja na Prince Dube, lakini pia na Luis Miquissone mara baada ya klabu zao kuweza kusitisha mikataba na kutohitaji kuendelea nao tena. Lakini pia kuna wengine bado ni gumzo za kuhusiana na zile hali za usajili, lakini pia tumeweza kuona kwa Prince Dube mambo yakienda sawa kabisa na kufikia makubaliano na klabu yake ya zamani ya Azam kwa kuweza kumpa yale ambayo anastahili. Lakini pia na Luis Miquissone tumeweza kuona mkono wa shukrani na klabu yake ya Simba ikimtakia kila la heri kwenye maisha yake mengine ya soka ambapo anapokwenda kuanza huko masuala mazima kabisa ya kimpira. Kama atasalia hapa, ina maana atajiunga na klabu nyinginezo, lakini pia kama atakwenda nje ya nchi, ina maana atakwenda katika vilabu vikubwa, sababu tutatambua ya kwamba huyu ni mchezaji mkubwa. Kwa hivyo kutokana na ukubwa wake inabidi aweze kupata nafasi nyingine ambayo inastahili kutokana na kitu ambacho amekuwa nacho. Lakini pia gumzo nyingine ni kuhusiana na Chama ambapo tumeweza kuona kuna mvutano mkubwa, wengine wakisema kwamba tayari amekwisha kusaini na klabu ya Simba kwa mkataba wa mwaka mmoja, lakini pia wengine wakisema kwamba hizo ni tetesi, bado hakuna makubaliano yoyote baina ya mtu ambaye anamsimamia, yani meneja wake pamoja na yeye mwenyewe na timu kwa ujumla, bado hakuna makubaliano, ila tu yako maneno ambayo yanazungumzwa kuanzia kwenye klabu mpaka nje ya kwamba tayari amekwisha kusaini mkataba wa mwaka mmoja na Simba. Lakini tetesi tumeweza kumwona Ally Kamwe akisema ya kwamba atakwenda kupeleka maumivu mazito sana kwenye klabu ya Simba. Ina maana hapa kuna uwezekano mkubwa Chama akaelekea Yanga, lakini pia Dube tunafahamu kabisa kwamba tumeweza kumwona kwenye mechi ya hisani ambayo imeweza kuungwa mkono na GSM mwenyewe. Prince Dube alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa kwenye sehemu ya kikosi na mechi hiyo imeweza kufanyika ndani ya mkoa wa Morogoro. Lakini pia Prince Dube mara baada ya kuweza kuonekana kwenye sehemu ya vikosi kwenye mechi hizo za hisani imeweza kuibua gumzo, kwa sababu watu wameweza kuona kabisa kwamba ukaribu ambao upo baina ya Dube, wakala wake pamoja na uongozi mzima wa klabu ya Yanga akiwemo Rais Engineer Hersi Said. Kufuatia hayo nadhani hapo sina tena la ziada. Kikubwa muda wangu pendwa, baki hapa, tia komenti fupi kutokana na haya, usisahau kusubscribe hapa kwa kila story na update kali.